Binadamu bwana, omba uteleze ndo utawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima inapungua. Binadamu bwana, omba uteleze ndo utawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima inapungua. Oh, sema tunaishi nao.
Guys, wanakuambia ukifanya zaidi ya wengine utakuwa na kuwa zaidi ya wengine. 2 minute option red_255. Pia asante kwa ambao wanakuwa nasi kila siku kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok and other social media. Leo niko mtaa fulani, kama unaweza kuona ni mtaa ambao umetulia kinyamwezi, upepo unapita kama wote, unaweza ukaja kuspendi na demo wako maeneo huku, ila sipo peke yangu, nipo na msanii wa Dikiril au unaweza kumuita JOYLES. Ni kati moja msanii ambaye anakuja hapa kwetu nyumbani na anafanya vizuri po, of course tunaona challenge zake zimekuwa nyingi sana, tukaona sobacha leo tuje tukamfuate atuelezee moja mbili tatu kuhusiana na kazi zake. Inakuwaje harakati?
Fresh. Nzuri.
By the way, umepoa
Da, ndo nilivyo.
ndo ulivyo.
Yeah.
First of all, kwanza tutamani kujua JOYLES, safari yako ya muziki ilianza vipi?
Safari yangu ya muziki tu naweza nikasema kiufupi nilianza vizuri na mimi nitaimalizia vizuri.
Umeanza vizuri.
Yeah.
Sasa ni kitu gani zaidi sana kilikushawishi mpaka ukaja kuingia kwenye industry ya music hapa kwetu nyumbani?
Yeah, kifupi naweza nikasema mimi nilikuwa ni mwana gospel.
Yes.
Yeah, babangu ni mtu ambaye anapenda sana niimbe bongo flava.
Right.
Yeah. Nikaona sio mbaya kwa sababu babangu anapenda. Hata tu niimbe bongo flava.
Right. Kwa hiyo nasema kwamba unachokifanya huwa wazazi wako wanakusupport.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna changamoto yoyote ile ambayo umeweza kuipata kutokana na familia inavyokusupport.
Familia tu inanisupport, ila mamangu changamoto inatokaga kwa mamangu. Mamangu anisupport sio sana kivile, hapana.
Sawa.
Mamangu hapendi, ila napenda ipo yupo. Kuna muda anakuwaga napenda na muda mwingine anasema wewe itakuletea manini nini, utabeba ujauzito sijui. Kama wazazi, si unajua mama jinsi walivyo.
Yes.
Yeah, wanakuwaga hivyo.
Kwa hiyo mama ana uchungu na mtoto wake.
Yes.
Sasa unajilinda vipi kutokana na hiyo situation ambayo unayoipitia?
Kikubwa kwanza nilimwambia mamangu kwanza nibariki. Nikiwa na mibaraka mamangu nitaweza kujilinda chochote. Kingine namuomba Mungu sana. Maana hii miaka ninaona ambayo nimefikia ni mibaya sana.
Right.
Nakuwaga namuomba Mungu, Mungu naomba unisaidie hii miaka nivuke kwa amani na mamangu najua nini kama hivyo.
Wasanii tuliweza kuwaona walikuja wengi wana gospel, lakini wasanii wa Nyaru Flavor hapa au wa Bongo Flava hapa tumeweza kuona wasanii ni wengi wa kike walikuja afu wakawa wameondoka. Nawe labda tutarajie ni kitu gani cha tofauti ambacho nakuja nacho tofauti na wasanii wengi ambao tumeweza kuwazoea hapo?
Siwezi nikasema eti kuna kitu cha tofauti ambacho nimeleta. Hapana. Vitu dunia ilianzaga zamani na inaendelea. Sasa mimi sina jipya, nitaleta kama wengine walivyoleta.
Right.
Mimi nitaleta vitu ambavyo vipo kama hivyo.
Vipi, ni msanii gani ambao huna mkubali sana wa kike unaona hapa unyamweza na kufanya hapa kwetu nyumbani?
Mimi msanii yote ambaye anafanya vizuri namkubali. Yeah.
Zaidi sana hapa kwetu nyumbani, ukisema umepata chance ya kuimba na wasanii wawili wa kike, unaweza kutamani kufanya na nani?
Kila msanii ambaye anaimbaga vizuri, anafanya vizuri, kazi vizuri, yanaweza nikafanya naye tu.
Unajua kila msanii, kila ya mtu yeyote akiwa kwenye game huwa anafanya vizuri. Labda kuna ule mwingine ambao unaweza kusema huyu hapa nampendelea zaidi.
Da, mimi sipo hivi. Hapana. Wote tu nawapenda na mimi ni mmoja wao, siwezi nikabagua eti hivi na hivi, hapana. Kila ambaye atakayefanya vizuri nitakuwa naye tu fresh.
Turudie nyuma kidogo, kukutana na Dikiril ilikuwaje?
Kutana na Dikiril ni vikubwa sana.
Yes.
Mimi nilikuwa ni mwana gospel kama nilivyowaambia. Nikawa na brother wangu akanambia, maana nilikuwa namwambia baba yangu anapenda niimbe bongo flava, akanambia ya kuna mtu ambaye anaitwaga hivi na hivi, ya mnaweza mkaongea mkaelewana.
Yes.
Nikasema fresh. Nikatoka zangu nyumbani nikaenda kumwangalia huyo mtu, maana alikuwa ni kama ndugu yake wa Diki, na mimi akaniona kama ndugu yake pia.
Right.
Kaongea na Diki ndo ikawa fresh, kama akaniona mimi ndio msanii wake.
Ni kitu gani ambacho ulifanya kwake ukaweza kumwaminisha kuwa anaweza?
Niliimba.
Uliimba.
Yeah.
Baada ya kuimba ukaona perfect.
Yes.
Akaona hapa ni unyama.
Yeah, ndo yeye huyu msanii wangu.
Uhakika upo, au sio?
Yeah.
Mimi mwenyewe nakubali sana nikiangalia challenge ambazo zinazidi kupostia, ambao nazidi kuposti kwenye mitandao ya kijamii na zina trend kweli. Vipi Ni kitu gani kwa sasa hivi labda tutegemee kutoka kwako hivi soon?
Hivi soon tu kazi yangu nataka itoke kazi moja kwanza. Kubwa naombeni tu support zenu. Ya, muwe makini msubirie. Yeah.
Labda inatoka lini?
Sio
Tuweke attention kubwa kabisa tujue kitu fulani tukisubiri kwa hamu.
msubirie tu. Yeah, msubiri kwa hamu, muda si mrefu tu itatoka.
Sadiki ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike. Unawezaje kuishi naye kimziki? Kwenye yani tukiachana mziki, maisha mengine ya kawaida.
Tunaishi kama kaka na dada.
Kaka na dada.
Yes.
Tukiangalia Diamond Platnumz na Zuchu bwana, alikuwa ni mtu na meneja wake, tena kama alikuwa anaishi kama kaka na dada, lakini kilichokuja kufuatia nyuma tunakijua, kila mmoja na hisia anakijua, wakaja kwa mke na mume. Na hapa pia hapa kwetu nyumbani tushashuhudia Nyagomeni na Dogo Zuu, alikuwa mtu na meneja wake, lakini baada ya siku kuna maisha mengine alikuja kujijenga baada ya mziki. Labda nayo tarajia siku moja mambo anaweza akaja huko.
Umeongea Nyagomeni kuongea Diamond.
Yes.
Yeah. Nyagomeni na Diamond na Diki ni vitu tofauti hivyo vitu jamani.
Yes.
Usivifanye kwa ni kitu kimoja.
Yes.
Nyago ni Nyago, Diamond ni Diamond, Diki ni Diki.
Yes.
Yeah.
Joyce, baada ya miaka 5 unajiona wapi?
Da, mimi na amini nitakuwa nishafika mbali zaidi.
Kwenye mziki yani.
Yeah.
Labda tutamani kujua marole model wako, watu ambao wanafuatilia kama kuimba, watu waliokushawishi mpaka ukaona acha niingie kwenye game. Ni wakina nani marole model zako?
Ni wengi sana tu.
Like kama unaweza kutuambia labda tunatamani tujue kwa role model wako.
Yeah, ni wengi tu. Ni wengi, sio mpaka ujue. Ni wengi. Ni wengi tu.
Ni wengi. Sasa kama nani?
Sio mpaka niseme na wewe.
Sio paka utaje, au sio?
Yeah.
Mimi paka hapo siwezi nikakuforce useme au uzungumze. Ni mtu fulani kidogo tunaona leo unakuwa ni mtu mchangamfu, lakini leo tumekukuta kidogo kama kinyonge. Shida nini?
Da, naumwa.
Shida nini?
Naumwa na mama mafua na koa pia nahisi na malaria imo tu.
Pole sana. Mashabiki zako unaweza ukawaambia kitu gani? Labda unajua mashabiki right now wanakaa attention, wana muda mrefu sana wakiwa wanasikiliza, wakiwa wanajua wamekaa attention kwa muda mrefu sana kuwa JOYLES ana drop kitu, lakini kitu ameshakaa kwa muda mrefu sana, lakini round hii right now mpaka sasa hawajapata kitu hicho. Labda unaweza kuwadhibitishia lini ngoma yako inatoka?
Watajua tu, sio mpaka niongee sasa hivi. Ya, hapo kwa mbele watasikia siku watatangazia kama hivyo.
Ngoma utakuja peke yako, unaanza kama peke yako, una collab ambayo itaanza kama collab?
Naanza peke yangu. Yaani nishaanza peke yangu, wasubiri itoke tu.
Umeshapanda jukwani? Umesha kupanda jukwani? Ilikuwaje siku ya kwanza, mara yako ya kwanza kupanda jukwani?
Da, wewe hujui tu. Yeah, ni makubwa jamani, ni hatari. Yeah.
Ilikuwa
Sasa nikahadisia mpaka ni hatari kweli.
Kwenye mziki wewe ni bora kwenye ngo gani?
Mimi kwenye muziki watajua. Yeah, sio mpaka niseme sasa hivi, watajua tu.
Aye. Watajua.
Yeah.
Vipi, labda unaimba style gani? Labda kuna wengi wanafikiri labda anaimba singeli, anaimba style taarabu, labda unaweza kumwambia mimi ni bora kwa engo hii.
Kwa R&B ni bora zaidi.
Bora zaidi.
Yeah.
Unaweza kutupa kionjo kidogo?
Yes.
Basi tupe.
Binadamu bwana, omba uteleze ndo utawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima inapungua. Binadamu bwana, omba uteleze ndo utawajua. Ukiwa nacho wewe maana, ukikosa heshima inapungua. Oh, sema tunaishi nao, hivyo hivyo tunaishi nao. Yeah.
Paka hapo umetisha. Kuna namna fulani sauti yako ina tone au ina sound kama yani. Unaweza kutuambiaje?
Da. Yami tu ni mtu ambaye nampenda sana.
Yeah.
Inawezekana. Maana nafuatilia sana ngoma zake.
Inawezekana.
Yes.
Vipi mtu akitokea akikushirikisha ngoma ya hip hop, wewe unaweza ukaliwasha?
Pote naweza nikaliwasha. Maana hip hop napenda sana.
Hip hop unapiga.
Yeah.
Umesha kujaribu kufanya ngoma ya hip hop?
Yeah, nishafanya tu mazoezi ya hip hop.
Yeah, unaweza labda kidogo unaweza kutuletea kidogo, unaweza kutupigia kionjo kidogo cha hip hop.
Yes, yes.
Tupigie kwanza kidogo tusikie na yenyewe.
Nilipotoka niliposota ndo mama najua. Peleka misitu na nyeka mvua najua. Patashika mvua chanika vaa vua. Ama sika shawishika omba sana dua ya.
Yeah, guys, Mpaka hapo anakuambia hapa ni hatari Dikirili, na pongezi kwako.
Kama
Unajua Unajua kwa leo umejua kunifurahisha kama Rosali fulani hivi tunamuona kwa mbali.
Asante.
Guys, stay, yani kaeni mkao wa kula, tunaona vitu ni bambam. Joyless, labda tutamani kujua kwenye platform zote unapatikana kwa jina lipi?
Joyless. Yeah.
Joyless, kila platform unatumia mtandao mingapi?
Kila mtandao. Yeah.
Kama
Vyote vipo hewani.
YouTube, Instagram yote Joyless, umeweka picha gani?
Vyote vipo hewani. Joyless.
Labda wakina Joyless wanaweza kawa wengi, tofautisha na wale wakina Joyless wengine.
Hivi hivi ambavyo nafanana. Ya ndo picha inafananaga hivi. Yeah.
Joyless sio kwamba kuna wengine unakuta anaitwa Joyless lakini ameweka mbaba fulani.
Yeah. Mimi ni Joyless huyu huyu ambaye mnamuona hapa. Ya, ndo mimi hapa.
Tukiachana masuala ya muziki, labda upo kwenye mahusiano?
Hapana, nipo single.
Why yupo single?
Yeah.
Guys, mnasikia kode hiyo, bado ni single. Joyless bado ni single. Ukimtaka nitafute inbox, nitaweza tutajua namna kuyajenga, au sio bana? Ila uzingatie kidogo, au sio? Neno moja kwa washabiki zako na wanaotutazama mpaka time hii hapa.
Jamani, nawapenda. Naombeni support zenu, pasipo nyie mimi siwezi.
Right.
Yeah. Kikubwa ni support zao.
Yeah.
Kama hivyo.
Guys, umeweza kusikia mambo mengi kutoka kwa Joyless. Huu ni kati ya mmoja msanii ambaye anakuja, anaweza kumuita ni upcoming, yupo chini ya usimamizi wa Dikiril Mr. Antena. Anasema kwamba anaomba support yenu, mzidi kumsupport. Vitu viko jikoni, ameshaviandaa, soon tu ana drop. Kuna namna fulani yeye mwenyewe kwanza amekwambia kwamba jana ulikuwa umeweka status kwamba watu wa post baada ya siku mbili, zikipita hizo siku mbili unakuja kuachia mambo yao. Ulitaka kumaanisha nini?
Da. Sio mpaka kwanza nikwambie mtu watajua. Yeah, kila kitu nitaweka hadharani kwanza. Sio mpaka niseme sasa hivi.
Yeah. Yes.
Yeah, watajua.
Au sio?
Yes.
Guys, big up sana kwa wale ambao walikuwa nami kuanzia time ile pale mpaka time hii hapa. Mimi niite option memorize _255 ndo jina langu, ila sijamsahau mwanangu wa faida Ayams ambaye alikuwa nyuma ya kamera. Ila usisahau kusubscribe, like, dondosha comment, na sehemu huwa unahisi kuwa tumezingua, drop comment yako hapo chini tujue tunarekebisha vipi. Huku ndo tumejipata.